Furaha kubwa ya Watanzania ni kuona wasanii wao wakifika mbali zaidi katika kiwanda cha burudani. Tumewakilishwa na wasanii wengi sana kimataifa nchini Tanzania, lakini ni wachache sana ambao wamefanikiwa katika nchi tofauti tofauti, katika mataifa mengine ambako wameenda kutuwakilisha. Kumekuwa na hii sintofahamu kwa muda mrefu sana kwamba kuna umuhimu wa wasanii wengine basi kuibuka na kuonekana katika mataifa tofauti tofauti. Kimekuwa ni kilio cha kwamba tayari Tanzania inaonekana ni kama sehemu ambayo ni kama tayari watu wameshajizolea umaarufu na kujulikana kwamba wao ndio pekee watakaoweza kuiwakilisha nchi katika mataifa fulani, katika tuzo fulani na katika mambo mbalimbali. Lakini imekuwa kwa kipindi kirefu mpaka wale wadau wa burudani wanaona kuna umuhimu sasa wa kufanyika mabadiliko. Hatukatai mabadiliko ni muhimu zaidi, swali ni nani anaenda kutuwakilisha na itakuwaje? Kuna habari njema zinanukia upande wa Konde Music Worldwide. Kuna habari njema mno. Picha moja ya star wao wa Konde Music Worldwide na star mkubwa wa kiwanda cha burudani duniani zimeanza kusambaa. Ni picha ambayo wengi wanajiuliza ni nini kinaendelea, kuna jambo gani linakuja. Sasa ukweli na namna ambavyo tumeipata picha hiyo, Hatua TV tukaona si vema ndugu mpenzi mtazamaji na mdau wetu na aione na hajue ni kitu gani kinachokuja na hafahamishwe, lakini pia tusikie maoni yake kama ilivyo kawaida yetu, kwa sababu tunaleta mijadala mezani, kila mmoja mwenye wazo na yeye apate nafasi ya kuzungumza, na yeye apate nafasi ya kuweka wazi na kuweka fikra zake wazi kabisa, ajue ni kitu gani kinachoendelea. Ungana nami sambamba nikitumai hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu katika ulimwengu huo ambao tunahakikisha unajuzwa taarifa zote hizo pale mjini YouTube kwa kusubscribe kwa YouTube channel ya Hatua TV na bonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha wagusa alama kengele itakayokujia hapo. Utakuwa tumeenda moja kwa moja na kuungana pamoja na watu kibao waliopo katika jumuiya ya Hatua TV, nawe utakuwa ni mmoja wao. Lakini pia mjini Instagram unaweza ukatufollow kwa jina la Hatua TV ili uweze kupata takwimu na taarifa zote punde tu tunapoziweka hewani, maana Hatua TV with you everywhere. Anyway, let's go back to the topic now. Nimesema kuna haja kubwa zaidi ya kuwa na wasanii wengi ambao wanaweza kutuwakilisha kimataifa nchini Tanzania. Mara nyingi kwa sasa mtu ambaye amekuwa akitajwa sana kimataifa ametajwa Diamond Platnumz, ametajwa Harmonize, Alikiba kidogo na wengine wengi ambao wanachipukia. Hii kitu imekuwa ni kama sumu katika kiwanda cha Bongo Flava. Siku hizi ni watu wengi wanahitaji kuona uwezo wa wasanii wengine wakienda kimataifa. Kwa mfano, moja kati ya sababu ambayo inatajwa kuwaona wa Nigeria katika platforms nyingi za muziki duniani na hata katika mataifa yaliyoendelea katika burudani hiyo ni ile nguvu ya kushikana pamoja na kufanya kitu kilicho chao. Narudia, moja kati ya vitu ambavyo vimesemekana vimewashika zaidi wa Nigeria katika kiwanda cha muziki ni kufanya kazi kwa pamoja na kushikana mkono ili kwenda mbali zaidi. AY alishawahi kusema kitu kimoja kwamba kinachowafanya pale Marekani, kwa sababu AY muda mwingi anakuwa Marekani na nafahamu anaishi huko sometimes. Anasema kitu kinachowafanya wale watu wakawa pale zaidi wa Nigeria ni kutokana na ukweli kwamba wale jamaa hata Marekani tayari wameshatawala, kwenye radio stations wapo, katika vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na entertainment wapo. Hivyo inakuwa ni rahisi kupata penetration, lakini wana ushirikiano kupita kawaida na wanafanya mziki wa kwao tofauti na sisi wa Tanzania ambao tumepoteza ladha. Moja ya mahojiano ambayo alihojiwa Diamond Platnumz ni kwamba alikataa tuzo za nyumbani kwa sababu anataka kuiwakilisha Tanzania kimataifa ili watu waijue. Upande wa Harmonize alisema anaimba Kiingereza ili aweze kuitangaza Tanzania kimataifa na wengine wajue. Na anasema anafanya korabo nyingi na wazawa wa ndani ili kuwaonyesha duniani kwamba kuna kitu kinafanyika nchini Tanzania. Guess what? Hiyo ilikuwa ni moja ya logic ambayo watu wengi waliiunga mkono kwamba sawa, Diamond Platnumz anatuwakilisha vema nje, lakini hafanyi korabo na wasanii wengi wa ndani mbali na WCB peke yake. Lakini pia anakataa tuzo ambazo pia zingetutangaza zaidi kimataifa.
Ila wakamuunga mkono Harmonize kwamba anafanya korabo nyingi ili pale anapofikika yeye, na anasema alijifunza vitu vingi sana alipoenda Marekani, kwamba unaweza ukajiona ni mkubwa ndani ya nchi, lakini ukifika katika mataifa ya watu ndio utajua kumbe ukubwa wetu hauna maana. Sasa kuna picha zinazoonekana akiwa ndani ya studio na DJ Khaled, huku wengine wakisema si za kweli, Harmonize imetengenezwa, lakini huku wengine wanasema ni nyota njema kabisa na ni njia ya Harmonize kwenda kufikia level hizo. Ujumbe ambao umenifanya mpaka nilete mjadala huu kwako ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV ni ujumbe niliokuta kwamba Harmonize ana hadhi ya kukaa na DJ Khaled na bado hajafikia level hizo, kwa sababu hawezi kwenye kuimba, hawezi kwenye lugha, hawezi kwenye fedha na budget ya kukaa chini na DJ Khaled. Nikasema hata kwa sababu picha tunayo, basi ngoja nikamuhusishe ndugu mwanafamilia wa Hatua TV ambaye anafahamu kiwanda cha burudani kinavyokwenda na namna mjadala unavyoendeshwa. Je, ni kweli Harmonize hawezi kukaa kiti kimoja na DJ Khaled kwa level alizonazo sasa? Chini ya hiyo comment ikaja comment nyingine wanasema wamwachie Simba hayo mambo, ambaye alishakaa kiti kimoja na Snoop Dogg, ameshakaa na watu kama Dr. Dre na watu wengine, Busta Rhymes ametaja jina lake. Tukubali kwamba Diamond Platnumz ndiye mwakilishi wetu Tanzania. Bado nikasema sitokuwa na comment yoyote, nitamletea mdau wangu wa burudani wa Hatua TV aje azungumze la kwake. Je, hili lina ukweli kiasi gani? Ni kweli hatuna mwakilishi mwingine yeyote ambaye anaweza kaiwakilisha vema Tanzania zaidi ya Diamond Platnumz? Ni swali ambalo nikajua ndugu utakuja kulijibu. Lakini kabla hujaacha comment yako pale mwisho kwenye ulimwengu wa comment na kuzungumza uhalisia wako namna unavyoona, napenda nizungumze kitu kidogo sana kutokana na muziki wetu. Kipindi tunaanza kushoot kwenda nje kutafuta video bora, walishafanya kina AY muda mrefu sana. AY alishafanya vitu vingi vikubwa na vya kipekee sana, na kitu ambacho hata Diamond Platnumz alishakithibitisha kwamba AY aliona mbali na alipenda kujitangaza kimataifa zaidi. Tunakuja sambamba, Diamond Platnumz naye kipindi akiwa na akina Harmonize alifanya sana videos nje Marekani, nje South Africa, lakini kitu kilichokuja kugundulika ni kwamba ni technology na vifaa. Investment ikafanyika. Saizi uliza kama kuna mtu yoyote wanaenda nje, wanaenda tu kwa baadhi ya videos na baadhi ya project. Angalia, wamefanya na directors wakubwa sana, lakini nchini Tanzania kuna directors ambazo wanapata mpaka tuzo kubwa kimataifa. Director Ken kafanya vizuri, kaondoka na tuzo yake. Hans Kana anaendelea kufanya vizuri. Kuna directors kibao, Majagi anakuja juu saizi anafanya project nyingi sana. Anafanya, utakuja kina Nicholas, kina Deo Abel na watu kibao ambao wanafanya projects nyingi sana. Saizi kuna Letu Baba ambaye pia naye The Traveler amekuwa akifanya mambo makubwa zaidi. So ukuaji wa muziki wetu mimi naona kidogo unaenda kwenye ulimwengu ambao tunauhitaji, isipokuwa hatuna wawakilishi wengi kule mbele. Swali narudi pale pale, je, Harmonize hajastahili kukaa na Busta Rhymes? Je, ni kweli tumepigwa au ni nini kinaendelea? Je, kuna project mpya ambayo inaweza ikaja ya Harmonize pamoja na DJ Khaled? Pia naomba uache comment yako hapo, wewe utanijuza zaidi. Hii ni Hatua TV, usisahau kusubscribe na turn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale alipo, maana Hatua TV with you everywhere. Mjini Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Tu follow nasi utafollow back, acha ujumbe, pia unaweza uka comment chochote. Ciao.